Shalom, shalom, shalom. Na wasalimu kwa salamu za sheria. Mko na amani? Mimi niko na amani. That's why nimekuja hapa tusemezane. Ningetaka kuambia watu saa hii na venye maisha iko saa hii, muachane na Ruto afanye kazi yake. Raila is not the solution. Raila si ati ndo atatatua shida zetu. Wajackoyah hatatatua shida zetu. Either Mwaura hatatatua. Hakuna mwenye amesimama kwa kiti saa hii ama alikuwa amesimama angekuja kutatua shida zetu. Mungu alipeana warning, hataki uchaguzi Kenya, lakini watu wakakuwa wako comfortable sana, wakaenda kinyume na Mwenyezi Mungu, kwa sababu watu wenye walikuwa wanaongea, watu wenye walikuwa wametumwa na Mungu wakuje waseme Mungu amekataa uchaguzi. Juu si watu wanajulikana, hamungewasikiza. Juu si watu wako na title kubwa kubwa za makanisa na misikiti, hapo mmepotelea kwa ukora, hamungewasikiza. Shida yetu itatatuliwa na Mwenyezi Mungu tukikubali kufuata sheria na kumtumikia Mwenyezi Mungu, kwa sababu saa hii tunatumikia shetani tukisema tunamtumikia Mwenyezi Mungu. Sasa imekuwa, na nitawasomea andiko. Ilifika wakati Wanaisraeli wakaanza kuteta, wanataka mfalme, wanataka mfalme. Hata mfalme wenye alitoka Uhuru alikuwa anasema mtaona tu, mtaona tu. Na mimi hata Ruto kama anaweza pata hii habari, ongeza tax, iongeze kabisa hadi watu wakubali ni kwamba si binadamu anaweza saidia, tumtegemee tu Mwenyezi Mungu. Msifikirie chenye Ruto anafanya akipenda. Hata yeye angeulizwa hangewezi fanya hivyo, lakini ni Mwenyezi Mungu anakubalisha mambo zingine. Ndio kwenye mlikuwa mnategemea muone hapana, muanze kutegemea Mwenyezi Mungu peke yake. Nitasomea First Samuel chapter 9, sorry, chapter 8. Samueli wa kwanza chapter 8 from verse 6. Utasoma venye ilikuwa inaendelea hapo, na hata unaweza malizia. Nitafikisha verse 9 juu hapo ndo ujumbe iko. Verse 10 kuendelea ni warning zenye zinakuja wakati mmechagua mfalme. So mshinde mkipigia Ruto kelele, mwacheni ya kule, alishe familia yake vizuri, akae na amani. Solution hayuko kwa Ruto wala kwa Raila wala kwa Uhuru. Jibu iko na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anataka aje. Mkirudi kwa njia za Mwenyezi Mungu, hata njaa Kenya itaisha. Ruto si yeye huwa anafanya mvua inyeshe, ama si yeye huwa ana mvua ikinyesha inapitisha inaua watu, hapana. So muache kelele za chura tu hapo. Mwachane na Ruto afanye kazi yenye anafanya, aongeze tax venye anataka, hadi murealize Mwenyezi Mungu akisema hakuwa anataka uchaguzi, alikuwa anataka Kenya ikue aje. Juu Kenya ndo inategemewa ilete great revival, lakini si ya ujinga yenye ilikuwa inafanywa hapo, sijui ya kuomba na kufast, na bado mnavunja sheria. Ni great revival, tufuate sheria na injili ya kweli, si hii ya ujinga yenye inafuatwa kwa makanisa na misikiti. Sasa wewe upingane na andiko. Samuel was displeased with the request and went to the Lord for guidance. Sasa kila kitu juu tumejifanya wajeuri. Ukitaka guidance mzuri enda kwa Mungu. Ancestors watakusaidia. Unajuaje kama walikosea Mungu? That's why walikufa ama waliteseka. So any guidance Saa hii tumepotea, tunafaa tuende kwa Mungu, si tuende tukafufue wenye walikufa, sijui na maspirit kuwa sacrifice. Hiyo ni ujinga ya hali ya juu. So Mungu akajibu, do everything they say to you. The Lord replied, for they are rejecting me, not you. They don't want me to be their king any longer. Ever since I brought them from the Egypt, they have continually abandoned me and follow other gods. And now they are giving you the same treatment. Do as they ask, but solemnly warn them about the way king will reign over them. Mungu anatupenda sana, that's why anamalizia anasema wapeo warning venye king atarule. So mwache kulalamika. Kwa andiko ujisomee chapter 8 uendelee uone sasa vitu zenye king anakujanga nazo ama mfalme anakujanga nazo. Sasa muache kulalamika. Hata unga ikifika 1000 muache kulalamika until mu realize kuna kitu Mungu anataka kufanya na Kenya. Hapo ndo Kenya itaokolewa na utakuwa unanunua unga, utakuwa na mashida yenye unapitia, utakuwa unakomboa nyumba, kwa sababu kila mtu atatreatiwa the same same way. Utakuwa unapitia mashida, lakini mtasikiza hii habari ama mtaendelea tu kusikiza zile za wakora. Mimi nawasomea Biblia then mseme sasa wewe pinga, pinga. Mimi si pastor, mimi si mhubiri na sijakuja hapa kuhubiri. Nimekuja hapa tufunzane, tuondoe ujinga yenye tumekuwa tukifuata, tufuate maandiko ya Mungu juu hii ndio solution. Ruto waongeza tax kabisa, hata usihurumie watu, kama wakukufa akufe, wakupona apone, kwa sababu vitu zingine, vifo zingine Mungu huwa anakubalisha zifanyike, kwa sababu hata huyo mtu hataki kufuata sheria, na wanataka sheria za nchi watu wanafuata, lakini sheria za Mungu watu wanakataa. Sasa Mungu na nchi ni nani mkubwa? Tukifuata sheria za Mungu, Mungu ndo aliumba mbingu na ardhi. Sasa nchi ni kitu ambayo anaweza kosa kututatulia. Sitatatua na viongozi wakuwe wazuri, lakini sasa mnaendelea tu kufuata ukora. Endeleeni tu, lakini wakati yenu inakuja. Na hao wakora, mwizi yeyote, malaya yeyote mwenye atakosa kufuata sheria, siku itakuja mkosekane tu hivyo. Sasa pinga neno. Tusome Exodus. Exodus 21:13. Tuanze 12. Anyone who assault and kill another person must be put to death. Mtu akiua pia yeye anafaa auawe. Sikiza 13 venye inasema, but if it was simply an accident, kama ilikuwa ni ajali permitted by God, I will appoint a place of refuge where the slayer can run for safety. Kama ni ajali ambayo Mwenyezi Mungu ameikubalisha ili huyo mtu akufe, mwenye amemuua kuna mahali alikuwa ametengewa na ni kwa sinagogi, aende ajifiche juu. Mungu hawezi kubalisha mtu auawe akiwa kwa sinagogi kama ni yeye alikuwa amekubalisha hiyo mauaji ifanyike. Lakini si ati saa hii uende uue ukisema Mungu amekubalisha. Hapana. Ni kama venye unaweza gongwa in accidentally ukufe, hiyo ni Mungu amekubalisha juu umetoka kwa sheria. Kama ulikuwa kwa sheria, accident ingefanyika kwako. Magonjwa zingine ni Mungu amekubalisha. Hebu enda usome Deuteronomy 28 from verse 15 kuendelea hivyo. Juu tulikosa, tulikataa kufuata Mungu, tukaanza kufuata miungu zingine, mambo zingine zinatufanyikia. Tukikubali kufuata Mungu leo na tumfuate jinsi yeye anasema, si venye sasa Mapasta na wakora hao wengine wana translate Bible. Enda ujisomee neno, usikie, hata we utaona tulikuwa tumepotea na tunafaa tuanze kurejea kwa njia zake Mwenyezi Mungu. Shalom, shalom. Mungu awabariki mkikubali kufuata sheria na mkikubali kufuata venye Mungu anataka, si venye nyinyi mnataka, venye Mungu anataka, Mungu atawabariki. Na ningeomba unaweza share na usubscribe, na unaweza jiangalilia video zingine hapo nimeweka ama nime-upload zingine za watu wenye wanafunza neno. Na si wakati ya kubembelezana, ni uambie ukweli, ukweli ikuponye, kwa sababu neno linasema watu wangu hupotea kwa kukosa maarifa. Maarifa utayapata hapa. Na ningependa usianze kusema ni stori za jaba, enda uchukue Biblia yako, basi yoyote nataja uende ujisomee. Juu mimi sijakuja hapa kutafsiri Biblia, mimi si mhubiri, nimekuja hapa tufuzane. Hiyo neno linasema hivyo kwa andiko, venye unaambiago kwa kanisa, venye unaambiago kwa msikiti, ndo imeandikwa. Ama hawa watu wanafanya hivyo juu wanataka pesa zenyu, wanataka tithe, wanataka offering, wanasema sheria iliisha, lakini sheria ya tithe haijaisha. Hebu tufunguke akili, tufunguke akili, tujue Mungu anataka aje. Subscribe and share. Na Ruto ongeza tax hadi watu wa realize walikosea kwa kutofuata venye Mungu alikuwa anasema. Shalom, shalom. Shalom, shalom.